Siku za hivi karibuni jina la Hassan Mwakinyo limekuwa maarufu sana hapa nchini Tanzania. Huyu ni bondia ambaye amefanya maajabu Jumamosi baada ya kumdunda bondia aitwaye Sam Eggington wa nchini Uingereza katika pambano la utangulizi huko Birmingham, ambapo walikuwa wanatangulia pambano main event ambayo ilikuwa ni pambano la Amir Khan pamoja na Samuel Vargas, ambapo Amir Khan alishinda. Sasa katika pambano hilo ambalo Mwakinyo yeye kwa mujibu wa taarifa ni kwamba alipewa taarifa ya kupambana na Sam wa wiki moja kabla, yani ilikuwa ni kwa kushutukiza. Aliweza kuwashangaza shuhuda zaidi ya 8,000 ambao walikuwa katika uwanja huo wakishuhudia pambano hilo baada ya kumdunda bingwa huyu wa Commonwealth Sam Eggington, ambaye wakati huo alikuwa katika ile rank ya uzito wao nafasi ya 8, na akawa amemdunda na kumfanya Mwakinyo kufikia sasa katika nafasi ya 16 ya ubora duniani katika uzito wao, uzito wa super welter. Lilikuwa pambano la raundi 10 ambapo Mwakinyo alimdunda Sam katika raundi ya pili kwa kumshindilia makonde mengi sana, kiasi ambapo kocha akasema no, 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 huyu mtu hawezi kuendelea kuchukua ngumi zote hizi, au sio? Pambano likawa limemalizika kwa kile wanachokiita technical knockout, TKO. Hili ni pambano ambalo video ambayo imeweka katika akaunti ya Sky Sports imetrend na bado ina trend hapa Tanzania kwa sababu imevutia watu wengi sana. Ni pambano ambalo limesifiwa mno na wengi sasa hivi, hasa Waingereza na mashabiki wa ndondi duniani wanamtabiria makubwa sana Hassan kwa sababu alionyesha uwezo mkubwa sana, na unajua mtu ambaye alikuwa hajulikani na amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa hapa nyumbani Tanzania pia wengi tulikuwa tumfahamu. Mimi mwenyewe ni shabiki mkubwa sana wa ndondi. Baby Sky siku zote wananitania jinsi ambavyo nakuaga na kuwa na mzuka napoangalia pambano la ndondi. Mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu Hassan Mwakinyo. Nimeweza kumfahamu baada ya hili pambano. Nimeiangalia ile pambano mara nyingi sana hiyo video, na ama hakika Hassan yuko vizuri sana, na nikawa naangalia pia mapambano mengine ambayo alikuwa anapigana huko Tanga ambao ni loko sana. Sasa kwa sababu Hassan amefanya kitu kikubwa sana, anachukuliwa kama hero sasa hivi, kwa sababu rekodi ambayo ameiweka hakuna Mtanzania mwingine ambaye amewahi kufika katika hiyo stage ambayo, ama hata kupanda katika arena kubwa kama hiyo ambayo Mwakinyo alipanda na Sam Eggington ambaye alimchakaza vibaya sana. Sasa amerejea nchini Tanzania na leo alikuwa bungeni mjini Dodoma, ambapo amekutana na wabunge, amezungumza, lakini vile vile akazungumza na waandishi wa habari. Miongoni mwa vitu ambavyo alivisema ni kwamba kambi ya bingwa wa ndondi wa nchini Marekani na tajiri kabisa katika mchezo huo Floyd Mayweather ya TMT, The Money Team, iliwapigia simu kwa maagizo ya mwenyewe Floyd Mayweather kwamba wanamhitaji Hassan Mwakinyo aweze kwenda kufanya mazoezi katika kambi yao, kwa maana kwamba amefurahishwa na kiwango cha Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Mayweather yeye mwenyewe akasema huyu kijana inabidi aje kufanya mazoezi hapa Marekani katika kambi yangu ya TMT. Unaona jinsi ambavyo hadi Mayweather mwenyewe, kwa haya ni maneno yake mwenyewe Hassan amesema timu hii iliweza kumtafuta kutoka kwa maagizo ya Mayweather ambaye anataka aweze kupasha naye katika jimu yake. Unaona eh? Hilo ni jambo kubwa sana kwa sababu Mayweather kila mtu anamjua katika ulimwengu wa ndondi, jinsi ambavyo amefanikiwa, jinsi ambavyo mapambano yake yana hype na ambavyo yanavutia umati mkubwa wa watu. Ni superstar. Lakini Mwakinyo amesema kwamba ilikuwa ngumu, ameshindwa kukubali ofa hiyo kwa sababu anaamini kwamba Tanzania haijashindwa bado kuhakikisha kwamba anafanikiwa. Yaani ameamua kukataa deal hii ya kwenda kufanya mazoezi na TMT na Mayweather, na pengine Mayweather labda angemsign kwa sababu tu ya uzalendo kwamba Tanzania itamfikisha pale ambapo anahitaji kufika. Lakini vile vile akasema kwamba kuna mikataba mitatu amewekewa mezani ambayo inamtaka, na yote ni mikataba mizuri, na bado hajaisaini hiyo mikataba kwa sababu anaamini tena bado kwamba Tanzania haijamshindwa. Yaani anaamini kwamba nchi hii ikiweza kufunga kibwebwe na ikamsimamia Na akapatikana promoters wa maana hapa Tanzania, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko kuchukua mikataba hii mingine ambayo mingi ni ya raia wa kigeni. Kwa hiyo ana msimamo huo na anajiamini kabisa, na anasema kwamba ikishindikana sasa Tanzania kwamba wameshindwa, basi ndipo ambapo atafikiria hizi ofa zingine. Na kwa alipofikia, hata kama akikataa leo, anytime, kila mtu ana hamu sana kuwa naye, kwa sababu sasa hivi Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho amekionyesha juzi katika pambano hilo na Sam Eggington ni kikubwa sana. Kila promoter anamtamani na watapiga pesa nyingi sana, kwa sababu ni bondia bado kijana na miaka takriban 24 tu, ana stamina, ana passion, yani jamaa anadhani alizaliwa kupigana. Unaweza ukaona passion katika mapambano yake. Amezungumza pia kitu muhimu sana. Amesema kitu ambacho amekuwa nacho ni yeye kutokuwa na hofu yoyote. Anaamini kwamba anapokuwa anapigana na mtu yoyote, hata kama ana jina kubwa vipi, hata kama ni Amir Khan, hata kama ni ule Kell Brook ambaye alimtaja siku ile baada ya kumaliza pambano akisema I want Kell Brook, anasema hata awe bondia wa aina gani, hata afanye mazoezi vipi, au ana experience kiasi gani, hakuna bondia anaweza kuhimili ngumi nzito. Kwa hiyo anaamini kwamba kwa sababu na yeye vile vile Mungu kampa nguvu, kampa ngumi, basi anaweza kupambana na mtu yote. Kwa hiyo anasema hanaga hofu anapokuwa anapambana ulingoni, hajali kwamba huyu ni mzoefu, huyu ana jina kubwa, hilo hajali. Lakini akasema kwamba kwa muda mrefu sana amekuwa akiota ndoto kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Alikuwa hajui itakuja kuwa lini, lakini hiyo ndoto sasa nadhani imeanza kutimia, kwa sababu alipo sasa hivi ni sehemu muhimu sana, ni sehemu nzuri sana ambayo tayari dunia imekushafunguka, jina kubwa sana alilonalo. Kitu kimoja pia lakini alizungumzia, of course alizungumzia pia kuhusu mkalimani mwenye mbwembwe kwelikweli ambaye hata Waingereza wamemfahamu, wakawa wanasema kwamba huyu mkalimani mbona kama anaongeza maneno yake katika kile ambacho bondia Mwakinyo anakisema, kwa sababu Hassan hajui Kiingereza vizuri. Kwa hiyo muda wote kule Uingereza alipata huyu mkalimani ambaye ni amekaa kule Uingereza kwa miaka kama 15, akawa anamsaidia kumtafsiria katika interview ama katika sehemu mbalimbali ambayo alikuwa anatakiwa ajieleze. Kwa hiyo akasema kwamba mkalimani huyu amemsaidia pia, anasema ndio chachu pengine hata kambi ya Mayweather kama imewapigia simu ikimtaka wafanye naye mazoezi. Kitu kimoja tu ambacho amesema yuko disappointed ni jinsi alivyoondoka hapa nchini Tanzania. Anasema aliondoka hapa nyumbani kama mkimbizi. Sasa mimi nimeondoka kama mkimbizi nchini mwangu ni kwa sababu alikosa support ya kupata visa, na anasema ili kuweza kupata visa ilibidi waazime pesa kutoka kwa mwanafunzi ambaye ilikuwa ni hiyo pesa ilikuwa ni ya ada ya shule. Waliazima kwa hiyo mwanafunzi, walimkopa ili waweze kulipia visa, na akawa amekwenda sasa katika mapambano hayo huko Uingereza, na amewahi kupigana pia katika mataifa mengine. Na anasema hicho kukosa support ni kitu ambacho kilimuumiza, kwa sababu support inatolewa katika michezo mingine, wanasoka kila siku, wanasafiri, wana serikali inawahudumia vizuri, lakini yeye haikuweza kumjali. And unaona sasa hivi ni kwamba pamoja na hivyo bondia huyu ameipa heshima Tanzania na bado ataendelea kuipa heshima Tanzania kwa sababu ya uwezo mkubwa alionao, na bila shaka mapambano mengi sana ambayo yanakuja sasa hivi yatamulikwa zaidi, kwa sababu tayari ni bondia wa kuangaliwa duniani, bondia wa kuangaliwa, na Tanzania iko very proud. Na katika hiyo ziara yake bungeni uliona jinsi ambavyo hata kuna sehemu alikuwa anaongea na waziri mkuu Kassim Majaliwa, yuko very excited, yani kila mbunge na mawaziri walikuwa wanafurahia kumuona. Kwa hiyo tunasubiria pambano jingine. Hivi karibuni kuna pambano nasikia atapambana, atapigana na bondia wa Ujerumani. Lakini vile vile bingwa wa zamani wa dunia wa WBF, yes, Francis Cheka anasema kwamba amemtabiria makubwa sana Hassan Mwakinyo na kumpa vile vile angalizo. Anasema asije kukurupuka katika mapambano atakayocheza, ajipange. Lakini vile vile waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe alisema kwamba serikali ndio hivyo, ingemwandalia mapokezi mazuri kama ya kishujaa kutokana na kile ambacho amekifanya, na ndio maana unaona bungeni mapokezi ambayo ameyapata alikuwa makubwa na kila mmoja alikuwa na hamu ya kumuona. Kwa hiyo watu wengi wana hamu sana kutaka kujua future ya Hassan, lakini so far so good.
Amefikia sehemu nzuri sana. Mapambano yajayo, mimi sina shaka. Niliweka post katika akaunti yangu ya Instagram nikieleza jinsi ambavyo naona kijana alivyo na stamina na nini. Baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba ana lack defense, kujilinda dhidi ya wapinzani wake. Kimoyomoyo ikasema kwamba kama mngeweza kuona mapambano mengine hata yale ya vichochoroni ambayo yalikuwa anapambana mwanzo, wangegundua kwamba Hassan sio rahisi kihivyo. Yaani huwezi ukamdunda kirahisi hata siku moja, hata kama wewe unaweza ukawa unamuona kwamba anaingilika kirahisi. I'm telling you, jamaa sio rahisi kumpiga kirahisi. Naamini kwamba atafanya maajabu sana. Tumuombee ili afanikiwe zaidi, na sasa hivi tuna bondia ambaye ataipeperusha bendera ya Tanzania vizuri zaidi. Wewe una mtazamo gani? Kuna makala ambayo nitakusomea baadaye kuhusiana na Hassan Mwakinyo ambayo imeandaliwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Joseph Fly. Kwa sasa subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.